Safi vipi?
Safi mzima.
Safi.
Mama una vibe.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumepata ushindi, japo tumeupata kwa shida, au timu yangu imepata ushindi kwa shida sana.
Lakini umefurahi.
Lakini tumeweka kidogo heshima. Timu ndogo kama hii kweli imetoa suluhu na timu kubwa ya Mikumi. Alafu tena imetoa na imewafunga Azamu. Hatimaye mimi leo tena nitoke suluhu na hawa. Itakuwa ile picha nzuri sana kwa wananchi ukihukumiwa na raia kama hivi.
Pengine kitu gani cha tofauti umekiona kwa KMC ambao wamewasumbua?
Hamna, KMC wamecheza vizuri mchezo. Pamoja Yanga wote wamecheza vizuri na wapongeza KMC. Huu ni mchezo tu wa kimakosa. Kuna kupata na kukosa, ndio maana kuna sheria tatu za mpira. Kuna kusuluhu, kuna kufungwa, kuna kutoa sare.
Umeanza kwa kufanya hivi vipi?
Sasa ile sule mtoto ambaye amepiga, mtoto ambaye kampigia golikipa yenyewe haamini, afu golikipa yenyewe mkubwa analingana na gorofa la uwanja Mkapa. Lakini kamshindwa mtoto mdogo kweli mtu anyway.
Mtoto nani huyu?
Ufikirie kijitu chenyewe kinaitwa Abdalla Faisal, Abdalla Fei Toto, kitoto kidogo, alafu kinampiga mtu mkubwa kama vile si aibu. Sasa ndo staili yake, mdogo wangu akishinda lazima anasogelea, anakuja alafu anasema uongo.
Akafanya hivyo leo.
Ndo staili yake.
Mmefurahi wananchi.
Tumefurahi, tunamshukuru Mungu.
Alama tatu kileleni.
Tukiwa na Mtibwa Sugar sasa hivi mimi na 15 Mtibwa Sugar. Ngoja tumsikilize mdogo nanili huyu mnyama aliyekatwa kiwiliwili.
Mna 15 kwani?
Tuna ngapi? Hebu tuhesabie.
Mara mwisho mlikuwa mna 14 bana.
17 sasa. Mimi ndio mwanaume niko kileleni.
17.
Hao wote wanaenda kusimama tu.
Kileleni.
Lakini mimi ndio mwenye nyumba sasa.
Mwenye nyumba. Mtani kesho anacheza hapa dhidi ya Azam FC.
Siamini macho yangu.
Unasemaje?
Simba atakachokutana na Azam ndio hicho.
Uamini nini?
Siamini kwa macho yangu kama Simba atamweza Azam.
Kwa nini?
Mimi mwenyewe aliingia hapo nikakata kabisa tamaa, nikawaambia kwa Azam hii kati ya vilabu 16 vilivyosajili wachezaji, lakini kwa Azam nampongeza. Japo ametimua kocha, lakini Simba mwezi Azam.
Kwa Simba unamwambiaje kesho kukutana na Azam FC?
Nawapa pole sana.
Nawapa pole.
Yaani kama labda kupona kwa Simba, suluhu kama walivyotangulia kwangu, alafu baadaye wanashangilia wakashinda dakika 15 wanaongeza goli wanashangilia. Hatimaye dakika 45 wanachomoa, kwa sababu mimi si ndo najua kuliko wao. Wao wanajua kutangulia tu, lakini ajue nyuma yake. Kama mimi naweza nikatoka nyuma afu nikafika kabla hata yeye.